Alafu unauambia, tumekaa na wewe miaka mingi na umekuwa ni chanzo cha matatizo mengi sana kwetu. Kimsingi nina kumbukumbu nyingi sana za mambo ambayo umeyasababisha kwenye familia ya kwetu. Lakini leo mimi ninapanda kutoka kaburini, maana ndivyo neno la Bwana linavyosema. Nami ninataka kuitabiria hii familia ambayo walikupa hifadhi kwa muda mrefu ya kwamba hutakaa tena na wala hawatakaa kwako tena. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Sikiliza, watu wengi hawajui kitu kimoja, na hapa Roho Mtakatifu namshukuru sana. Umaskini haukai kwenye watu, ila ni watu ndio wanaokaa kwenye umaskini. Tunakwenda sawa sawa? Maana wanaohamishwa, wanaohama ni watu. Wanahamishwa kutoka mahali walipotakiwa kukaa, wanakwenda kuwekwa mahali ambapo hawakustahili. Ndivyo Biblia inavyoniambia katika kitabu cha Mwanzo 3. Sio umaskini unakaa kwenye maisha ya watu. Watu ndio wanahama, wanapelekwa kukaa kwenye umaskini. Ndio maana wakati mwingine wanapata shida ya kujitoa kwa sababu wamekuwa mateka. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukiona watoto wanasumbua, ujue wamenyang'anywa hao watoto, hawapo kwako tena. Ndio maana hata ukiongea hawakusikilizi tena, maana yake umenyang'anywa. Unanielewa? Ukiona mke hakuelewi, maana yake umeshamnyang'anywa huyo, hayupo tena. Hayupo. Ndicho kinachoelezwa katika Isaya. Wewe tukajifunza mbele na tukaomba hilo. Mungu akitupa neema na kibali. Anasema wamechukuliwa mateka na hakuna asemaye rudisha. Ni sisi ndio tunaibiwa. Tunaenda kuwekwa kwenye mazingira ambayo sio ya kwetu. Ezekiel akachukuliwa akapelekwa mahali ambapo pamedidimia,